Habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka na chaneli yetu upendo kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, hadi kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusechi, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Ibada pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment, au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Ebana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Yanga. Hapa nazungumzia wale mabingwa wa kihistoria mara 27 wakienda kulitafuta taji lao la 28 msimu huu. Unafahamu kwamba Yanga wapo juu ya msimamo wa ligi kuu Tanzania bara wakiendeleza ule ubabe toka mchezo wa kwanza mpaka hivi leo hawajaweza kupoteza mchezo wowote kwa namna ya kuweza kufungwa. Pia Yanga unafahamu kwamba wanashikilia rekodi ya kutimiza mwaka mmoja pasipo timu yao kuweza kupoteza mchezo hata mmoja ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara. Sasa Yanga wapo juu wakiwa na alama 56, tofauti ya alama 13 ambazo wanamuacha mpinzani wake wekundu Msimbazi Simba Sports Club. Na sasa hivi Yanga wanakuambia kwamba hawana mpango wa kuweza kupoteza mchezo hata mmoja, wakiwa na nia ya kuweza kutoa ligi kuu pasipo na kufungwa mchezo wa aina yoyote. Hiyo inajumuisha na maboresho kikosi ambayo yameweza kufanyika msimu uliopita. Uliweza kushuhudia nyota kadhaa wakiweza kujiunga na kikosi cha Yanga. Sasa hivi wanaupiga mwingi kweli kweli, wakiweza kujumuika na wachezaji wengine ambao walikuwepo ndani ya kikosi cha Yanga msimu ule ambao uliopita. Sasa Yanga imeweza kutangaza kuna nyota ambao wataachia ngazi na wengine waweze kupanda kuendeleza jahazi la Yanga msimu ujao. Yaani nazungumzia Panga. Yanga wameweza kutangaza kwamba lazima aliweze kupita kabisa ili waweze kusafisha kikosi chao kiwe kikosi bora na mahiri kwa ajili ya msimu ujao kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika ambako wanakuwa wanashiriki. Yanga tayari wameshaweza kukata tiketi na kuwa timu ya kwanza Tanzania kuweza kushiriki mashindano hayo makubwa kabisa barani Afrika. Sasa mtu wa kwanza kabisa unaambiwa mtu wa kwanza kabisa za ndani au hapa ni baadhi ya majina hayo kabisa ambayo tayari yameshaweza kuorodheshwa na ishu ya za kimikataba. Unaambiwa iko tayari kabisa kuweza kusaini kuweza kuondoka na kikosi hicho. Mtu wa kwanza ni Chico Ushindi. Miongoni mwa usajili ambao uliweza kufanyika dirisha dogo la usajili lilikuwa ni Chico Ushindi wakiweza kubadilishana wachezaji. Hapa nazungumzia klabu ya Yanga wakiweza kumtoa bwana Mukoko Tonombe kuelekea kule TP Mazembe, huku Chico Ushindi akija kujiunga na mabingwa hao wa kihistoria Yanga. Toka Chico Ushindi ameweza kufika, amekuwa ni mtu wa majeraha na muda mwingi amekuwa akiweza kuutumia nje ya uwanja na pasipo kuweza kuonekana mara nyingi kwenye michezo ya Yanga. Hivyo basi kocha mkuu Nasri Nabi ameweza kupendekeza jina lake waweze kumwacha aendelee kutafuta maisha yake ya soka sehemu nyingine, hivyo hata kuwa sehemu ya kikosi cha mabingwa hawa wa kihistoria msimu ujao. Huku mtu mwingine unazungumzia Deus Kaseke Mwaisa, unafahamu kama umri tayari umeshaweza kumpa mkono, ni miaka mingi amekuwepo ndani ya kikosi cha Yanga, lakini safari hii Yanga wanakuambia kwamba wanahitaji wachezaji wenye uzoefu wa kutosha zaidi kwa ajili ya kuweza kusogeza gurudumu la Yanga kimataifa zaidi. Mtu mwingine unazungumzia beki huyu ni David Bryson, amekuwa na wakati sio mzuri ndani ya mbele ya kikosi cha Yanga chini ya mabeki wawili. Hapa nazungumza Shomari Kibwana pamoja na Yasini Mustafa, nafasi yake imekuwa ni ndogo kuweza kuonekana. Yanga wanakuambia kwamba wanampa mkono wa kwaheri Mtu mwingine unazungumzia Elitieli Makambo. Unafahamu kabisa Makambo safari hii mambo hayajakwenda ndivyo sivyo, kwa sababu ya Fiston Kalala Mayele kuweza kuendelea kuonesha ubora mkubwa, huku bwana Makambo nafasi yake ikiweza kuchukuliwa na Mayele. Unaona, huku kipa Eliki Jiora unafahamu amekuwepo Yanga msimu ule aliweza kusajiliwa, lakini makali yake hajaweza kuonekana. Kwa hii ndio orodha kamili ya wale wote ambao wanaondoka ndani ya kikosi cha Yanga.